Ndio Yesu anasema, njoni kwangu enyi mnao kiu,
That's why he says, "Come to me, all those who are thirsty, so you can drink to me, and the thirst will be done."
munywe kwangu na kiu itaisha. Amen.
Amen.
Pokea maji ndani yako ya kiu.
Amen.
Leo ni siku ya Pentekoste.
Today is the Pentecost day.
Na Pentekoste maana yake nini?
What the meaning of Pentecost?
Wengi huko nasema Pentekoste, Pentekoste.
A lot of people just say Pentecost, Pentecost.
Lakini sijue kama unajua Pentekoste ni nini.
But I'm not sure if you know the meaning.
Leo ninakuja nikwambie maana ya Pentekoste.
Today I'm coming to tell you the meaning of Pentecost.
Ni siku ambapo Roho wa Mungu alifikia wa mitume.
It is the day when the Holy Spirit came.
Wakati Yesu alipomaliza kufufuka, nyuma ya siku 50
After Jesus raised up, after 50 days,
ndipo Pentekoste ilishuka.
at the time we got to Pentecost, the Holy Spirit came
Roho wa Mungu akashuka na akashukia wa mitume.
and it came to serve.
Wa mitume walikuwa wapi?
Where
Walikuwa wakiomba Mungu.
there was a praying God.
Kama sisi leo tuko hapa tunaomba Mungu.
Like here. Like us here, we are praying God.
Amen.
Amen.
Walikuwa na roho mmoja.
They had just one spirit.
Sio hizi roho ambazo tuko nazo hapa leo.
No, this spirit that we have here.
Hapa tukiuliza kila mtu utakutana mmoja iko Uganda, mwingine iko Kongo, mwingine iko Mkambani, mwingine iko nyumbani mwake.
When we ask here, we're going to find everybody is in different places.
Nikiwauliza ama ninaona ndani ya roho yenu hapa,
If I ask you, but I can see it,
kuko wenyewe haiko hapa.
there is a lot of people who are not here now.
Lakini hiyo siku
But in that day,
walikuwa na roho moja.
they had one spirit.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Tunataka kusikia neno la Mungu kwa dakika hizi ambazo nimepewa.
We want to hear the word of God for just this minute.
Jana wale ambao tulikuwa nao
For people who were together yesterday,
tulijifunza juu ya Roho Mtakatifu,
we learned about Holy Spirit.
na leo tutajifunza tu juu ya Roho Mtakatifu kwa sababu ni siku ambayo Roho Mtakatifu alishukia wa mitume.
And today we are continuing. Because it's a day the Holy Spirit came.
Sasa tutaona majina ya Roho Mtakatifu.
We will learn names of the Holy Spirit.
Jana tuliona ya kwamba Roho Mtakatifu ni hua
Yesterday we saw that the Holy Spirit is a bird.
ama njiwa.
A bird.
Amen.
Amen.
Njiwa hii
This kind of bird,
mu Kinyarwanda banaita inuma.
that's how they call in Kinyarwanda.
Kwa shida sasa hivi. Inuma
The bird,
ni ndege nzuri sana
this was a kind of nice kind of bird,
na ni ndege ambayo inakuwa mpole sana.
and which is quiet.
Sasa maana ya ndege hii ni nini?
So what the meaning of this kind of bird?
Ndio maana unaenda ona makanisa mengi ambayo inajua ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye inaongoza hiyo kanisa.
That's why in many churches that they know that they read by the Holy Spirit,
Kwenye logo yao
in their logo,
hii kashamba mnaonaka.
this one that you see here,
Si mnaonaka ndege wanakatia hivi?
you see there is a bird inside that logo.
Inamaanisha ya kwamba wanaamini ya kwamba Roho Mtakatifu anatumikisha hiyo kanisa.
This means that that church believed that the Holy Spirit read them.
Lakini inaleta huzuni kuona unatia hiyo ndege lakini hauyo maana ya hiyo ndege, inaleta huzuni.
But it's too sad to see you put the bird in there, but you don't know the meaning of that bird.
Kwa sababu nilipofuatilia maana ya hiyo ndege
Because when I tried to find out about this bird,
inamaanisha ya amani.
the meaning was a peace.
Amen.
Amen.
Amani.
The peace.
Ya pili,
Second,
ubwohererane.
Ubwohorerane. Kohorerana. Kama umenifanyia makosa, mimi nasema it is sawa, it's okay.
Oh, yeah. To forgive each other.
Kurahisisha urakoze cyane. Sasa singependa nitafsirie mama. Bwana utafsiria.
To make stuff easy.
Kuohererana.
Yeah.
Hiyo ndege inamaanisha hiyo.
This bird, it means that.
Amen.
Amen.
Kama mwenzako amekukosea,
If your friend did bad stuff on you, you can just say, it's okay.
it's okay. Bishirira nta kibazo.
I forgive you. We can start by here.
Ndio maana kale kandege mnaona wanatia pale.
That's why you see the birds they put like this.
Amen. Hiyo ni ndege ya njiwa, yaani Roho Mtakatifu.
This is the meaning of the birds that they put the Holy Spirit.
Ya pili, tunakamata Roho Mtakatifu kama moto.
Second, the Holy Spirit is a fire.
Tunasikia watu fire, fire, fire for what you?
We say just, we used to say fire, fire. For what?
Huko unapiga fire na unatoka pale unaenda kufanya dhambi.
You say fire, then after this you go do sins.
Siku moja niliona kwenye video
One day I saw on a video,
fire,
fire.
kisha anakamata wanawake anawatia kwenye basi wananawa.
Then he took some women and he started washing them in
Pastere, fire,
the pastor. And then he said fire.
moto. Mnajua maana ya moto?
Do you know the meaning of the fire?
Moto inaunguza kitu kibaya.
The fire can burn all bad stuff.
Amen.
Amen.
Ndio kazi ya moto.
That's a fire. That's a fire's job.
Ukitaka kitu kizuri, nyinyi wa mama mna, ukikosa moto mwako leo utalala ukiwaza wapi na wapi, ukikosa moto leo kwako.
Do you think if you don't have fire in your house, you can sleep?
Haiko hivyo? Moto ni kitu kizuri sana.
Fire is a nice stuff.
Ndio maana ungependa leo upate Roho Mtakatifu, yaani uwe na moto ndani yako.
That's why you should receive the Holy Spirit so you can have a fire in you.
Amen.
Amen.
Moto inaunguza uchafu.
Fire burn all bad stuff.
Lakini haiko huko nasema fire tena na dhambi inakuwa ndani yako.
But don't just say fire, then you have sin in you.
Unadanganya.
That's not making any sense.
You liar.
You are a liar.
Bwana tusaidie sana. Tunakamata Roho Mtakatifu kama mafuta.
We take the Holy Spirit like oil.
Mafuta.
The oil.
Nyinyi nyote mnakuwa na gari hapa.
I know everybody here, most of you have cars.
Ninakuwa na gari yangu.
I have my car.
Wakati mafuta inaisha ndani,
When the fuel finish, I know.
mimi napita na kujua. Na wewe unajua.
And you know too.
Wanaandika
They just write,
soon change oil.
soon just change oil.
Right?
Nivyo.
Juu wanaona usipokuwa na mafuta ile gari italungula.
Because they see if you don't change your oil, one day your car will burn.
Bwana tusaidie. Mkristo usiyekuwa na mafuta ndani yako,
God help us. And the Christian who doesn't have oil in him,
urifata uko wishakiye.
you will be just like how you want.
Motokari haina mafuta,
The car without oil,
hawezi ikata hivi takuitikia.
you can turn it like this and it accepts.
Ndio maana utaangalia mtumishi anasema twende hivi, sababu hauna mafuta, anasema nenda enda hivi.
That's why the even servant said, let's go like this. Those who doesn't have oil, they say, no, we can go this way.
Hydraulic. Hicho ni Kifaransa leo. Hydraulic ni kitu chenye kinaenda tu hivi. Unataka kata hivi, kiko tu hivi. Na Wakristo wa leo wasiokuwa na mafuta ni vile wako.
Yeah, when you try to turn this, it goes like all those Christians without oil, they're like that.
Kimotoka kitafita mafuta.
A car without oil.
Unataikata hivi na kataa, utafanya accident.
When you try to turn like this, you can make accidents.
Utamaliza watu.
You kill people.
Ndio maana mtumishi asiyekuwa na mafuta
That's why the servant without oil to read the church is hard.
kuongoza kanisa itamshinda. Watu watamtoroka kwa sababu hana upendo ndani yake,
Yeah, the people will get out. Because he doesn't have love in him.
hana amani ndani yake.
He doesn't have a peace in him.
Ndakwifata muri kuvuga.
He can't even control his mouth.
Mafuta haiko ndani yake.
There is no oil in him.
Angekuwa na mafuta,
If he could have oil, he could drive nicely.
angejua jinsi angeongoza gari. Bwana tusaidie sana.
God bless us.
Ya nne,
Number 4,
maji.
water.
Hiyo ni roho.
That's the Holy Spirit.
Maji.
Water.
Maji inaosha.
Water can wash.
Mama, usipokuwa na maji ndani yako, hata wewe umekuna namna gani, usipo nawa
Mama, if you don't have water in you, even you are red like that, if you don't take shower, it's nothing.
kujosha hakuna. Ndiyo maana Yesu msalaba,
That's why Jesus on the cross,
walipombamba msalaba, walipombamba huko msalabani,
when they put him on the cross,
damu na maji ilitoka.
the blood and water came out.
Amen.
Amen.
Sema amena.
Say amen.
Maana ya maji hii inaosha dhambi.
The meaning of this water is to clean sins.
Amen.
Amen.
Amazi yoza ibyaha byacu.
Water, it can clean all our sins.
Niyo mpamvu mu rubavu rwa Yesu amazi yavuyemo.
That's why water came into Jesus.
Amen.
Amen.
Ndio Yesu anasema, njoni kwangu enyi mnao kiu,
That's why he says, come to me, all those who are thirsty, so you can drink to me, and the thirst will be done.
munywe kwangu na kiu itaisha. Amen.
Amen.
Pokea maji ndani yako, yaani Roho Mtakatifu.
Receive the water from in you, which is the Holy Spirit.
Hautakuwa na kiu, hautakuwa na kiu ya usharati, hautakuwa na kiu ya ulevi kijana, hautakuwa na kiu ya ulimwengu huu, kwa sababu unajua kwamba yote itakwisha.
You're not going to be thirsty again. You're not going to be thirst of this world, because you know everything will be done.
Usiku abantu bagira inyota yo kusambana di. Hivi nimesema lugha ya mbinguni yenyewe usikii.
I did not catch it.
Abantu bagira inyota yo kusambana,
People has a thirst of prostitutes.
unakosa amani juu siaona ule mtu sitapata amani.
You lose a peace because you did not see someone you want to do fornication with them.
Inyota kweli y'icyaha
That's the thirst of sin.
binakutosha hapa, binakubeba Chicago, binakubeba Kentucky kugira ngo tu usambane
It can take you from here up to Kentucky, so you just can do sin.
inyota y'icyaha.
The thirst of sin.
Ariko Yesu ashaka uyu munsi wakira Umwuka Wera, ubona ayo mazi muri wowe adudubize muri wowe.
But Jesus wants today. Today, receive the Holy Spirit and receive that water so he can clean you.
Amen. Amen.
Amen.
Tunataka kusoma neno la Mungu.
We want to read the Word of God.
Tanzia wapi niache wapi? Tusome basi Yohane 3, njoo nitasema yote dada.
John 3.
Ubarikiwe sana. Yohane
John
3:37.
3:37.
Mingi nitaisema kwa kutafsiri.
I'll explain the meaning of that.
3:37 hadi 39. Mtusomee Bruno.
John 3 verse 37.
7 John 7 37 T 39.
John 7:37 up to 39.
Yes. Nani alipata tusomee?
Who can read for us?
Neno la Mungu linasema hata siku ya mwisho, Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 38 mpaka 39.
Ego.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Amen.
Hii neno nimeisema kwa sababu ya maji.
I said this word because of water.
Alikuwa angali pamoja na wanafunzi wake.
He was with his disciples.
Akaita akasema,
And he called them and said,
yeyote ambaye anasikia kiu
anyone who is thirsty, just come to me.
aje kwangu anywe. Amen.
Amen.
Kwa sababu hiyo siku Roho alikuwa hajashuka.
Because that day, before the Holy Spirit came,
Ndio akawaambia muje kwangu.
and he told them, come to me.
Kama mungali na kiu, mko na kiu,
If you still have thirst,
muje muchote maji kwangu.
just come to me and get the water.
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa Roho.
Because himself was a spirit.
Amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Just God help us.
Sasa hii Roho wa Mungu, kwa nini Mungu aitume kwetu?
So why God sent this His Holy Spirit?
Kwa nini?
Why?
Wakati Yesu amekufa,
When Jesus died,
wanafunzi walijiona wa bure,
the disciples was like nothing.
wakasema tumeisha,
And they start said, we are going to finish.
wakaenda kujificha.
And they went to hide.
Lakini Yesu alikuwa amewaambia,
But Jesus told them before,
mwende mukae,
go and wait.
mungoje kupata nguvu, na mtakapopata nguvu ndio mtaenda kwenye kazi.
Wait so you can receive the power. After you receive the power, then you're going to go to work.
Amen.
Amen.
Walipokuwa wakiomba,
When there was a praying,
huyu Yesu ambao unaona wanaume yote kama nyie wamama wote mnakuya hapa mnasema Yesu Yesu, hamkumuona.
this Jesus, when who everybody come here and say, Jesus, Jesus, but you did not, you never see him.
Ambia mwenzako ngo ndakuwibeshe, haukujidanganya.
Tell your friend that you did not lie on yourself.
Kumwamini haukujidanganya.
To believe him, you did not lie on yourself.
Wako nasali,
They are praying,
wanaenda ona anaanguka katikati yao.
and they saw him in between them.
Milango inafungwa,
All doors was closed,
wanamuona njoli katikati yao.
and they saw him in between them.
Wakastuka,
They were surprised.
ni yeye ni mzimu.
Is him or not? Or is not him?
Akasema amani kwenu.
And he told them, peace be with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ese uri kubwira mugenzi wawe ngo gira amahoro ra?
Can you tell your friend that have a peace?
Cyangwa uri kumubwira ngo gira ibyago?
Oh, you are telling him, get a problem.
Uko unaambia mwenzako amani kwako mama.
Are you telling your friend peace on you?
Mwambiane ase amani kwako.
Tell your friend peace on you.
Mwambiane. Yesu aliposhuka katikati,
Tell each other. When Jesus came between them,
amani kwenu.
he said, peace with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tomasi akasema, akamwona.
Thomas saw him.
Sio huyu ni yeye kweli.
Is him, is right him?
Huyu si wamemuua jana huyu.
They did not kill him yesterday.
Sababu Yesu alikuwa Mungu na alikuwa na macho ya kuona.
Because Jesus was God and he had eyes to see.
Akaona Tomasi.
He saw Thomas and said,
Akasema, heri wanaoamini pasipo kuona. Haleluya.
Amen.
Hapa nikikuwa tu na macho kidogo mimi naona vyenu hapa.
When I just take a look this way, I see something, someone.
Huko watu wanaweza kuwa wanaanza toka sasa, pastor mara ntabwo turamukira, anaanza toka naenda.
There are some people can say, today is going to be hard and just get out.
Lakini Yesu alikuwa anawaona.
But Jesus saw them and told them, Thomas,
Akamwambia Thomas, una imani ndogo,
you don't believe.
kuja hapa.
Come here.
Akamuonesha ubavu, akaona mahali wametoboa mkuki,
And he showed him. Then he saw where they put the flesh and show him the hand.
akamuonesha kiganja, unaona pasi atia misumari.
Do you see where they put the nail?
Thomas, unaamini?
Thomas, are you believing?
Naamini.
Yes, I believe.
Na ninyi muamini.
And you believe.
Yesu iko na Mungu iko.
Jesus is and God is there.
Amen.
Amen.
Walipokuwa hivyo,
When they was there,
Ambao mnasherehekea siku hii ya leo.
The Pentecost day, like today we are celebrating.
Sio nyinyi nataka nikuambie. Haleluya.
Hallelujah.
Walipokuwa wakiomba, kwa sababu katika kitabu cha Yoeli
When there was a prayer, because in book of Joel chapter 2 verse 28, it says like this:
sura ya 2 28 inasema hivi: kwa siku za mwisho nitamwanga roho yangu kwa watu wangu,
in the end day, I will bring the Holy Spirit to my people.
watoto wenu, wa baba
Your kids, your fathers,
watafanya nini?
What they gonna do?
Watalota ndoto, abandi bazerekwa.
They will dream, they will see stuff.
Ndio maana unalotaka unasema
That's why you dream sometimes.
hizi ndoto zivuye kumana.
And you say, these dreams coming from God.
Ni unabii ambayo ilitabiriwa.
This was said before.
Amen.
Amen.
Sasa kwa kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2,
So in this book of Acts chapter 2,
ukisoma mstari wa kwanza na watatu unaendelea,
when we read in verse 1 to 3,
ile unabii ya Yoeli ikatimika.
the prophecy of Joel came, was arrived,
Walikuwa wakiomba.
and there was a praying.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Chunga wale watoto wasilete fujo.
Be careful with those kids so they cannot make noise.
Walikuwa wakiomba,
There was a praying.
wakasikia nyumba yote imejaa upepo.
They heard all the house was full of the
The wind, eh? Wind.
wind.
Wini?
Wind.
Windi. Windi. Umuyaga.
The wind.
Roho wa Mungu anafananishwa na upepo,
The Holy Spirit is like a wind.
sababu upepo unapokuja
When it comes, it can move.
unavuma, inaweza bomoa na hii nyumba inaibeba. Mnaviona hapa Mwamerika.
It can even take all this house.
Kwa nini nakamata kitu kizito na kibeba na kuchibeba kule?
Why it can take the hard stuff and take it over there?
Ni kusudi wale wa mitume wapate nguvu, watimize ile neno ambayo inaandikwa kwenye Mathayo 28, enendeni ulimwengu mzima.
It is because those disciples, it was to make those disciples so they can go.
Ndio maana upepo ulikuja ukawaingia, wakaanza kusema kwa lugha.
That's why the wind came into them and start talking the other language.
Haleluya. Bwana tusaidie kusudi watoke na ile nguvu.
God help us. That was because they can receive the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaanza, siwe niseme namna gani giza walishikamata huru.
I don't know how they started feeling.
Kila mmoja akapokea ndimi ya moto juu yake.
Everyone received the fire upon him.
Kwa nini hiyo moto? Niliwaambia maana ya moto.
What I told you before, the meaning of the fire.
Yaje iwatengeneze, iwatoshe hiyo dhambi, kwa sababu moto inaunguza.
So he can make them and remove all sins
Wapokee na maji,
and receive the water
kisha wasikie huru, ndio wafanye kazi.
so they can feel good, then they can start working.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro mwenye alikuwa ameogopa,
Petro, who was fear,
alipojazwa
after he got the Holy Spirit,
wako nasema
when they were saying in different languages,
kwa lugha mbalimbali, pale pale Roho wa Mungu akamwambia Petro, wako na wasema nje,
suddenly the Holy Spirit told him, oh, there are people who are talking outside.
watu nje wako na wasikiliza.
Outside there are people who are listening to you.
Roho wa Mungu akashuka ndani yake.
The Holy Spirit came into him.
Petro akatoka akaenda nje na kusema, ilikuwa kama saa 3 ya asubuhi,
Petro got outside. He went outside and said, it was like a morning, 9 in the morning.
na akasema hawa watu ambao munaona wakisema kwa lugha ni unabii ambao umetimia, hana woga tena.
He said, all these people who are listening, they are talking different languages. That he was not fear again.
Akaanza kusema huyu Yesu ambaye mumeua yeye anafanya kazi.
And he started saying, this Jesus, the Jesus who killed, is the one who did this job.
Unajua kama uko naua Yesu kwa makosa yako.
Oh, you killed Jesus.
Petro akasema
Peter said,
yule ambao mlibamba ndio mwenye anafanya
the one you put on the cross
Tutasoma.
Chapter 2.
Bruno, utusomee
Acts chapter 2.
1. Endelee mbele.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili na mstari wa kwanza.
Endelea.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Tuko pamoja hapa.
Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi upepo wa nguvu ukienda kasi,
Like we are here.
Yego.
ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Kamata ile mikro yote.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Yego.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Yego.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja alisikia wakisema kwa lugha yake.
Amen. Endelea mama.
Keep reading.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Yego. Amen.
Amen.
Nipatie ile mikro.
Amen.
Give me the mic.
Patia mama kiongozi mikro.
Give to Mama Kiongozi.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusimame.
Let us stand up.
Nipatie ingine mikro.
Give me another mic.
Mama, unaongea Kibembe? Okay.
Do you speak Kibembe?
Utaomba mchibembe.
You will pray in Kibembe.
Leta ingine mikro.
Give me another mic.
Kirundi ni nani?
Who speak Kirundi?
Haleluya.
Hallelujah.
Wasenga mchirundi.
You will pray in Kirundi.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine mikro iko wapi?
Who else? Where is another mic?
Muzilete hapa.
Just give me.
Mkinyarwanda.
In Kinyarwanda.
My wife. Kirundi.
Kirundi already.
Tulisema
Ndio.
Kiingereza. Esther.
English.
Where is Esther?
She's here.
Oh. Anje, thank you. Thank you. Hallelujah.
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 Bwana asifiwe.
Glory to God.
Hiyo somo ambayo tumetoka kusoma pale.
This,
Ongeza unisomee tena.
the verse was reading. Just read again.
Tusimame. Tusimame.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja.
Stand up everybody. Tuko pamoja hapa.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi,
Nta muntu wemerewe kuza hanze.
ukaijaza nyumba yote waliokuwamo wameketi.
Funga mlango. Yego.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliokuwalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Yego. Amen.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa na makutano, Walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Yego.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi tusikie kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Amen. Haleluya. Tunataka kuomba Mungu.
We want to pray.
Je, uko tayari kupokea Roho?
Are you ready to receive the Holy Spirit?
Ninaamini ya kwamba Roho wa Mungu amekwisha kushuka.
I believe the Holy Spirit is here
Sababu Roho asikoshuka juu yako haungefika leo hapa.
because when the Holy Spirit did not come to you, you could not come here.
Lakini tunaomba tujue hii maji iko ndani yako, hii moto iko ndani yako, hii upole ya njiwa iko ndani yako.
But you want to know, this water is in you. This fire is in you. This piece of bread is in you.
Tunataka kuomba Mungu.
We want to pray, God.
Tia nyimbo.
Give us chorus.
Tia nyimbo ebashi.
Give us chorus, choir.
Nyosha mikono.
Raise up your hands.
Nyosha mikono yako.
Raise up your hands.
Muka wea manuka manu. Uka. Nyosha mikono. Manu.
Raise up your hands.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuko hapa sasa, kama vile ulitembelea wa mitume wako hiyo siku ya Pentekoste, kama vile nyimbo inatoka kusema, shuka Baba, shuka Baba kwa wakati huu, jaza mtoto yule, jaza kijana yule, pokea Roho wa Mungu, pokea Roho wa Mungu, ita Mungu, kwa sababu hii ni ahadi yako kijana. Mungu amesema kwa siku ya mwisho nitashusha roho yangu na roho yangu itashuka kwako. Hii ni roho yako Bwana. Tunaomba kwa wakati huu, batiza watoto wako katika Roho Mtakatifu. Asante Yesu, asante Yesu. Uwepo wako uonekane hapa, uwepo wako uonekane hapa juu ya wamama, ndimi za moto zishuke hapa. Asante Yesu. Thank you Jesus. Yesu Kristo, katika jina la Yesu, au nom de Jésus, au nom de Jésus, Yesu Kristo, ndimi zako